Bibi, tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia maneno ya kusisimua kwenye mavazi. Kwa mfano, ya, mengine haswa ndio yanashangaza.
Kusisimua au kukasirisha mengine?
Kwa mfano utakuta mtu kavaa fulana, kuna neno limeandikwa, yeye hajui maana lakini kalivaa tu. Inawezekana neno baya, inawezekana neno chafu.
Achana na mimi hapa, kazi tu. Kuna mingine mikausho mikali. Sasa jamani, sasa tunataka kujadili mada. Je, hizi t-shirt zina faida, zina maana au tunavaa tu au ni kitu ya vijana, ni kitu cha wazee? Mengine unakuta kuna alama ya bangi, I like, alafu kuna picha ya bangi, ninapenda, na picha ile jani la bangi. Na sijui hata kama watu wanajua ile ni jani la bangi.
Wachache sana wanaifahamu.
Wengi wanajua vijana, sasa vijana wanajua. Sasa je, ni muhimu hii kitu? Ni fashion kwamba zamani watu wanavaa kanga, basi siku hizi tupashane kupitia t-shirt, au ni maendeleo, ni utandawazi, ni nini?
Haina umuhimu wowote kwa upande wangu.
Wewe hujawahi kuvaa t-shirt yenye maandishi?
Ah, sijawahi.
Ya kweli au jamani?
Kweli kabisa.
Mama, zamani mlikuwa mnavaa kanga. Kanga ina message, nimempenda mwenyewe utajinyonga. Wanawake wanaofua nguo pale wanatuma message. Kwa zamani wanasema bibi ilikuwa ni style ya kutuma message fulani kwenye jamii, au mama anakupa, sio message mbaya, zingine ni nzuri. Je, hii ni ilikuwa kwanza ni kitu kizuri, na je imebadilika siku hizi watu wanaweka kutumia kwenye t-shirt?
Nimevaa kanga lakini nategemea na maandishi ambayo unatafuta mwenyewe.
Kwa hiyo unapoenda unatafuta message.
Hata kuna meseji zingine yani zinamfikia tu yani katika masuala ya Mungu Mungu.
Kama ipi message moja hapo?
Mungu mkubwa.
Kwa mfano kama hakuna Mungu kama wewe au nani kama mama.
Hiyo nani kama nimeiona hiyo nimeona.
Mimi nimeona kanga nyingi.
Au mwacheni Mungu aitwe Mungu, ndio kanga ambazo ni muhimu.
Na zingine zenye message mbaya kuna kama zipi unazokumbuka wewe? Tunaongea tu kama Tanzania, message gani?
Ulijuaje kama si umbea?
Ipo hiyo.
Ipo hiyo.
Au habari ndio hiyo.
Mambo yako huku.
Yote yani yote ziliwekwa pale.
Mama, message nyingine gani ya kanga mbaya uliona wewe ajabu? Unayokumbuka ambayo ilikugusa mpaka leo hujaisahau?
Kuna moja inasema kwamba usinifuatilie maisha yangu.
Sasa je, ni kitu ambacho kaka tumekikubali kwa kanga na t-shirt nayo imeingia umo umo kinyemela nyemela tukazikubali, sababu zinaprintiwa sana, kila mtu kijana siku hizi ana print t-shirt.
Maandishi ya kwenye t-shirt na kwenye kanga ni vitu tofauti.
Aha.
Isipokuwa sasa maandishi ya kwenye t-shirt kweli hata wewe mwenyewe kwa kubali ni vigumu sana. Nadhani tuna mabadiliko sio wenyewe vijana tunaokwenda nao sasa hivi sio.
Mimi naona kama hakuna faida kuvaa t-shirt zenye maandishi.
Kwani
Yaani naweza kusema kama ni kwa vijana sasa hivi, yani ni kuiga, yani vitu ambavyo havipo kwenye maadili.
lakini zingine zinaandikwa hapa ni kazi tu. Kwani kuna ubaya hiyo kwamba yeye ni mtu wa kazi tu?
Mimi naona asilimia kubwa wanaovaa t-shirt kama zimeandikwa maneno kama yale ni vijana.
Aha.
Nadhani wengi hawajui maana ya au ina nini, inaashiria nini au inafundisha nini jamii. Kwa hiyo asilimia kubwa itakuwa ni vijana. Watu wazima hawezi kumkuta amevaa t-shirt ambayo imeandikwa maneno ambayo hayo.
Wewe unavaa
Mimi huwa sivai suruali.
kwa mfano unapata kazi mwanaume wa shoka, utaivaa hiyo?
Siwezi kuvaa.
Si message nzuri.
Huwa mimi huwa napenda kuvaa nguo zangu ambazo yani zinaonyesha na umri wangu nilionao na heshima na unaheshimika.
Kwa umri unaendana na selection ya hizi t-shirt.
Eh?
Watu wazima hawawezi kuvaa hizi message. Watoto vijana ndio wanavaa kwa wingi.
Wewe ni pamoja na uelewa vile vile.
Tushushe watu alafu mada inaendelea.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tup maze. Dala dala nanangoka ise. Tulia juu ya kitogeze so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha.
Watu wameshuka na mada inaendelea. Je, haya maneno yanasababisha madhara yoyote kwenye jamii? Brother kwenye kona.
Mtu anavaa yeye kama yeye, kwa hiyo yani anavaa yeye kama kijana anavyojisikia yeye kuvaa, lakini nafikiri haina maana yani.
Okay. Na je, hizi kanga kweli mtu anataka kununulia kanga haswa wewe, yani mtaani anakununulia wewe, au tunasikia tu wanawake tunaonea wanawake kwamba sio mambo hayo. Ni kweli kweli mwanamke anaweza kaenda kununua kanga kwamba mkomeshe jirani yake?
Ni kweli kwa sababu wanawake viongozi wao ni vipofu walio wengi, si waelewa. Yaani mtu anagombana naye kidogo kidogo tu hapa anaenda kuchukulia kanga
Anakuchukulia kanga.
kabisa.
Mimi najua kwenye nyimbo tu ndo naimbana, maana ukifika sehemu wanapiga ngoma.
Oh, bibi yangu mavazi kwenye nguo ana mambo.
Eh?
Wewe umekuchukulia kanga?
Wapi najua wapi hata kama kachukua sijui, mimi najionea kanga tu kavaa.
Labda umechukulia hujui. Kumbe mtu amekutumia message. Kaka, wewe unavaa t-shirt, tuseme ukweli, tetea kwa vijana, kwani wewe unapovaa ina madhara?
Madhara ndio t-shirt nyingine.
Kwa mfano
Kuna nyingine ziliandikwa mcharazo.
mcharazo. Mcharazo maana yake nini?
Pensi za vijana hizo wanavaa. Pensi za vijana.
Pence.
Mcharazo ni pensi. Ehe, ingine.
Nyingine zipo kibao.
Wewe unavaa zipi wewe?
Tunavaa hizi sasa tufanye nini kati yenyewe ni nguo zote.
Wewe message gani zinaandikwaga nini ambayo wewe unaikubali unasema hii bwana Bazadani mimi nayo na naivaa na haina madhara?
Mambo bado zote zipo zimeandikwa.
Mambo bado.
Na zile zinazoandikwa kwa Kiingereza wengi wanajua maana yake.
Hebu twende huko kwa sababu kuna zingine bwana, kuna moja cameraman wetu leo kuona amevaa "I scream loudly when I do something." Yaani napiga kelele sana nikiwa na kwenye vitu fulani. Sasa hiyo ni T-shirt ya Kiingereza hiyo, kanapita kweli kamependeza Mlimani City, yani anajiona kweli nimetoka leo.
Kutokana na si waelevu sisi tunanunua kwa sababu kisomo ni kidogo. Kama unajua huwezi kununua maana yake.
Hayo ni maoni yetu. Sasa twende mtaani tuwasikie nao wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Kwa ile pale mimi naona ni fresh, inafaa tu kwa watu kuvaa zile t-shirt kwa sababu haitukani na inafundisha kitu fulani. Kwa mfano mtu kama kavaa t-shirt kama hivyo labda inasifia kitu fulani, au sio? Ina maana anatangaza ile kitu aliyoivalia, au sio bwana?
Mfano kama nimeivaa mimi Mselanondo, haileti picha nzuri kwa mtoto. Mfano anayesoma shule ya msingi akiniuliza bana Mselanondo maana yake nini, nikimtafsiria ataelewa kitu kibaya zaidi kwa jinsi anavyokuwa, yani simjengi yani katika maadili mema, kwa sababu hiki Kiswahili bana wengi hatukijui.
Mwingine anakuambia mpango mzima, au si ndio bwana? Kwa mimi ninavyoelewa mpango mzima ni kwamba yani yeye yuko fresh kwa kila idara, yani kwa mfano ikitokea kazi ya kubeba nini yeye atafanya, ikitokea kazi ya nini atafanya. Kwa kifupi mimi ninavyoona kuprint t-shirt ni fresh, sio mbaya, ni kwa sababu inatoa ujumbe kwa sisi vijana.
Siwezi kuvaa kwa kweli, I was born kula bata, siwezi kuvaa. Hata sijijui mimi maisha yangu yani suluba suluba, afu nivae nguo I was born kula bata na kwa different.
Wajaribu kuangalia vitu vyenye msingi cha kuweza kuprint, hata mtoto mdogo akisoma au mwingine akikuuliza jinsi ya kumuelewesha kiwe na manufaa.
Sasa wewe endapo utavaa t-shirt hapa ina bangi au alama ya bangi, na maana inaashiria kwamba nini mtumiaji wa nini wa hiyo bangi. Kwa mimi ninavyoona, yani zile ambazo zinastahili.
Ni kupigwa tu stop wa kutoa majina ya ovyo ovyo katika matisheti basi.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Tumewasikia mtaani, sasa turudi ndani ya daladala.
Watu washazoea.
Wamezoea nini?
Sasa kuvaa kama t-shirt yenye nembo ya mjani, unakuta amevaa nasema kacha.
Lakini wanapovaa mapolisi wanasumbua au hawasumbui?
Hawasumbui, sisi nguo hizi zimeleta
Si hapo. Kwa hiyo tunaona, umeona tatizo lipo kwamba tunasema vitu fulani lakini tunavitangaza kwa njia nyingine. Ndio maana nauliza, hai stimulate, haivutii au haisababishwa? Pole mama. Pole sana. Mambo ya mjani hayo. Tunakoa.
Mjani mkali mpaka watu wanakohoa.
Yaani unaongelea tu. Brother, hebu tusaidiane. Hii haileti mgongano?
Madhara haina.
Sababu amekuwepo miaka na miaka.
Madhara haina kwa sababu zipo na zinavaliwa na zinaletwa. Na zinavyoletwa ina maana watu si wanazijua, na serikali, polisi, na maana kwa vyombo vya dola si wanaziona. Kwa hiyo watu wanaendelea kuvaa.
Kwa nini tusipindi vitu vizuri, amani na upendo? Tufanye kazi kwa bidii, tujenge taifa. Message kama hizo. Kwa nini tunakimbia zile message kali zaidi? Ukigusa kipigo tu. Yani kwa nini ukianzisha na maliza? Unaona? Kuna wengine ukisikia pa pa ujue ni kukosa.
Ile ni hobi ya mtu.
Hobi.
Kwa sababu sasa hivi nguo yoyote, kwa mfano hizi ambazo ni za vijana, bila maandishi, mtu anaona bado yani hajavaa nguo ambayo
ya kisasa.
Yes, ya kisasa.
Bila maandishi.